Bwana, hii ni Bright News na tupo kwa ajili ya kukupa updates kuhusiana na kile kinachoendelea. Bwana, hii ndo hali ilivyo kwa sasa kuhusiana na swala la maandamano yanayoongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusiana na kile kinachoendelea Tanzania. Baada ya kuzungumza na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini bado hali inaonekana sio shwari. Na mpaka sasa tunavyozungumza, tayari viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshakamatwa na wameshapelekwa kituo cha polisi cha Oyster Bay, na tupo kwa ajili ya kukupa updates kuhusiana na kile ambacho
Doria hii inahusiana na yale ambayo tumesikia kwenye mitandao kuhusiana na maandamano siku ya leo tarehe 23,
Hapana, hapana, ni katika hali tu ya kuimarisha.
kinaendelea. Usikae mbali na media yetu, lakini mpaka sasa nchi iko shwari kabisa na
Huku kwetu si umeona yapo,
lakini inahusiana na hilo hili.
inaonekana hali ya usalama pia ikiendelea kutawala kwa Watanzania.
haihusiani. Hii ni doria.
Kwa maana hiyo, jeshi la polisi la Tanzania limeendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika sehemu mbalimbali, lakini zipo video ambazo zinaendelea kusambaa kuhusiana na wanachokifanya jeshi la polisi na msako wanaoendelea kuufanya kuhusiana na wale ambao wanataka kufanya maandamano ambayo yanaonekana hayana kibali na ni kinyume cha sheria. E bwana, usikae mbali na media yetu. Mimi ni Paul Langu, nitaendelea kukupa updates kuhusiana na kile kinachoendelea hapa Tanzania na nitaendelea kukupa taarifa mbalimbali, lakini kwamba mpaka sasa hali ni shwari kabisa na hakuna mvutano wowote ule.